Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa siku ya Jumamosi majira ya saa 10 jioni katika dimba la CCM Kirumba Mwanza ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold wakiwa wenyeji wakiwaalika Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tunaona kwa sasa ligi kuu ya NBC imezidi kupamba moto. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, embu gonga like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, Yanga itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Fahamike klabu ya soka ya Yanga Sports Club pamoja na Geita Gold zimekutana mara mbili kunako ligi kuu ya NBC, yani msimu uliomalizika, na Yanga head to head ameweza kushinda mechi hizi zote mbili. Mchezo wa kwanza katika dimba la Mkapa, Yanga alifanikiwa kushinda bao 1-0, na mchezo wa marejeano katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Yani katika michezo ya ligi kuu ya NBC Geita Gold hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga Sports Club. Na kuelekea katika mchezo huu kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC Yanga ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 7, Yanga hawajapoteza mchezo hata mmoja, yani wameshinda michezo 5 na kusare michezo miwili, na Yanga Sports Club wamefunga mabao 13 na wao kuruhusu mabao 5. Kwa hiyo goal difference kwao ni mabao 8, na kwa upande mwingine Yanga ana alama 17 zinazomfanya kuwa kileleni kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini bila kusahau Yanga ana rekodi mpaka sasa hajapoteza michezo 44. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold utakuwa ni mchezo wa 45 kama wakiweza kupata ushindi. Lakini kwa upande wa Geita Gold kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC wao wako nafasi ya 8, wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 3, wamesare michezo 4, wamepoteza michezo 2. Geita Gold kafunga mabao 9 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba anadaiwa goli moja, ana alama 13. Kwa hiyo tofauti ya alama zilizopo kati ya Geita Gold na Yanga ni tofauti ya alama 4, lakini Geita kamzidi Yanga michezo miwili kwa sababu Yanga ana michezo 7 huku Geita Gold akiwa na michezo 9. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga na Geita Gold kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha Yanga itakwenda kuwakosa nyota wake muhimu. Nyota wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa namba 2 Abu Twaibu Msheli ambaye yuko Nigeria na timu ya taifa ya Tanzania under 23 kwa ajili ya mchezo wa marejeano kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo ndio mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Soda ya Bemba tunaona katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC aliweza kukosekana kutokana na sababu za kuwa majeraha. Kwa hiyo katika mchezo huu naye pia atakwenda kukosekana. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni kiungo Khalidi Aucho, atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu dokta wa klabu ya soka Yanga ameomba mchezaji huyu apumzishwe kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya klabu African. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, ndio maana aliweza kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Na mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusuf Asmani. Yusuf Asmani atakosekana kwa sababu bado hajawa fiti na kocha bado hajaweza kumwamini katika kikosi chake, bila kumsahau mchezaji fullback namba 3 wa kikosi cha Yanga anaofahamika kwa jina David Bryson, naye yupo nchini Nigeria kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania under 23 akiwa na golie Abu Twalibu Msheli. Hiyo ndio orodha ya wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Nenda eneo la comment ka comment kuhusu wachezaji kukosekana, nini maoni yako, nini mtazamo? Je, Yanga wataweza kuibuka na ushindi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.